Tumerejea hapa na sasa ni Kigoda. Kwenye Kigoda tunaye mgeni hapa ambaye tumeshakuwa naye mara nyingi zaidi tukizungumza. Huyu ni Michael Salali. Habari za asubuhi.
Salama, habari ya asubuhi.
Sisi tuko salama,
Nzuri kabisa,
Mnaendeleaje?
tuko poa kabisa.
tuko poa.
Nafurahi kuwaona mkiwa mko salama.
Karibu sana.
Asante
Mwambie mtazamaji wewe majina yako kamili ni nani na unatoka wapi?
sana. Mimi naitwa Michael Salali, ni mwenyekiti wa taasisi ya Foundation for Disabilities Hope.
Mm.
Tuko Dodoma, tunafanya kazi ya kusaidia makundi ya watu wenye ulemavu. Yeah.
Sawa sawa. Harakati naamini kabisa kwamba zinaendelea vizuri huko.
Yeah, tunamshukuru Mungu.
Ehe, na umeshatuambia hapo kwamba taasisi yenu moja kwa moja inajihusisha na kusaidia watu wenye ulemavu moja kwa moja.
Mm. Mm, mm.
Bila kujali ni ulemavu wa aina gani.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Zaidi leo tunazungumzia mradi ambao mnautekeleza katika wilaya ya Mpwapwa, mradi wa uboreshaji wa maisha ya watu wenye ulemavu kupitia kwenye elimu.
Mm. Mm. Ndio.
Tupate picha ya huu mradi.
Nakushukuru Mariam. Taasisi tulipata ufadhili, tulipata fedha kutoka kwa ndugu zetu wa Foundation for Civil Society ambao tumetekeleza mradi wa uboreshaji wa maisha ya watu wenye ulemavu hasa kwenye eneo la elimu katika halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa. Na lengo kubwa la mradi huu ni tunataka kuona kwamba maisha ya kielimu kwa watoto wenye ulemavu, upatikanaji na ufikikaji wa elimu unakuwa ni jumuishi, lakini pia kuongeza uelewa kwa jamii kuhusiana na umuhimu wa kuwapa nafasi watoto wenye ulemavu kwenda shule, lakini pia kuvunja vile vikwazo ambavyo kimsingi vinapelekea watoto wenye ulemavu kushindwa kupata haki ya kwenda shule. Na baada ya FCS kutupatia fedha hizo, tumeanza kutekeleza mradi huo mwaka jana mwezi wa 9, na sasa bado tunaendelea. Tumeingia mwaka mwingine wa pili wa utekelezaji wa mradi ambao tumeanza mwezi wa Januari na mpaka sasa tunaendelea nao. Kwa hiyo tunataka kuona maisha ya watoto wenye ulemavu, watoto wenye ulemavu wanakwenda shule, watoto wenye ulemavu wanapata haki ya kusoma. Jamii inaungana kwa pamoja kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata kwenda shule. Tunavunja vikwazo vinavyopelekea watoto wenye ulemavu kutokwenda shule. Kwa hiyo ndio lengo letu kama taasisi, lakini pia ndio lengo la FCS kuona kwamba jamii ya watu wenye ulemavu inapata elimu bora.
Sawa sawa. Kwa nini Mpwapwa?
Mpwapwa sisi kama taasisi tunafanya kazi Tanzania nzima, lakini tunafanya kazi ndani ya mkoa wa Dodoma.
Ndio.
Mm.
Kwa kuanza tulichagua eneo la Mpwapwa kwa sababu kwanza sisi tu moja ya falsafa yetu ni kuhakikisha tunafikia maeneo yaliyoko pembezoni zaidi, tuyafikie kule na kuyapatia elimu au huduma ambazo sisi kama taasisi tunazitoa. Kwa hiyo eneo ambalo tuliona pia kwamba hatujalifikia katika utoaji wa huduma zetu, tukaona Mpwapwa bado tumegusa kwa sehemu ndogo sana, na kule nako kuna watu wenye ulemavu, na sisi kama taasisi katika kujiimarisha tukasema pia tuguse pia eneo la Mpwapwa.
Okay.
Lakini pia ukiangalia hata database ya watu wenye ulemavu Mpwapwa pia kidogo kuna database za watu wenye ulemavu ya kutosha. Kwa hiyo tukasema pia tuweke nguvu kule, lakini tu create awareness kule, tuweke elimu ya uelewa kule.
Wengi.
Na pia kule kuna shule za zinazohudumia watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo ni eneo ambalo sisi kimsingi tuliona pia tulipe kipaumbele, lakini haina maana ya kwamba kutoa kipaumbele kwa Mpwapwa basi maeneo mengine hatujayafikia au hatutayafikia. Ni scope tu ya mradi, lakini pia tunaamini kabisa kadri tunavyozidi kwenda na tukifanya vizuri, basi ni advantage ya kuwashawishi wafadhili wetu FCS na wao kuona kwamba tunaweza tuka expand zaidi kuongeza ukubwa wa mradi wetu.
Okay.
Sawa, Michael Salali, kuna maeneo mengi ambayo pengine labda mngeweza kuyagusa ikiwemo swala la afya na mengineyo mengi. Mmejikita zaidi kwenye kuboresha maisha ya watu wenye ulemavu, ukimaanisha watoto wenye ulemavu kwenye swala zima la elimu. Huku kwenye elimu watoto wenye ulemavu wanakutana na changamoto gani, vikwazo gani ambavyo vinawafanya labda wasipate elimu ama wapate elimu lakini isiyokuwa bora?
Ukombozi wa maisha ya mtu mwenye ulemavu ama mtoto mwenye ulemavu ni elimu. Tunafahamu tumeishi kwenye jamii zenye kugandamiza utu na haki za watu wenye ulemavu kwa muda mrefu sana, kulingana na mitazamo ya jamii kuhusu ulemavu. Na sisi kama taasisi, moja ya falsafa yetu kubwa, moja ya kipaumbele chetu kikubwa ni kumwezesha na kumsaidia mtoto mwenye ulemavu katika eneo la elimu ili aweze kutimiza ndoto zake. Tunaamini kabisa kwamba kama tutafanikisha kuwa na kundi kubwa la watu wenye ulemavu walioelimika, waliosoma, tutaweza angalau kupunguza kiwango cha unyanyapaa kwa kiwango kikubwa, lakini pia wataweza kujisimamia wenyewe, lakini pia wataweza kushiriki katika mapambano ya kubadilisha jamii kutoka kwenye mtazamo hasi na kupeleka kwenye mtazamo chanya ambao unataka jamii yote tuwe watu sawa. Kwa hiyo sisi kama taasisi, kipaumbele chetu kikubwa tukaona kwamba tukimsaidia mtu mwenye ulemavu kielimu, atakuwa amepata msaada mkubwa na atakuwa ameweza kusaidika zaidi zaidi kwenye jamii. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo tunalisimamia ni elimu, na tunaona kabisa kwamba leo hii watu walioelimika, maana yake ukimwona mtu mwenye ulemavu ameelimika, ana elimu ya kutosha, anaweza kujitegemea, hata jamii ni rahisi kumpokea na kuamini. Lakini ukiwa huna elimu na ukichanganya na huu ulemavu wetu tulionao, unaonekana kwenye jamii kama ni mtu fulani ambaye huna uwezo wa kuleta msaada kwenye jamii. Kwa sisi kama taasisi tukaona katika vipaumbele vyetu hivi tulivyo navyo, tuwekeze nguvu sana kwenye elimu pia, ili tuweze kusaidia watu wenye ulemavu wengi zaidi.
Okay. Sawa, lakini mimi nataka kufahamu ukiachana na hii ya kunyanyapaliwa, labda watoto wenye ulemavu kufichwa na ndugu, wazazi ama walezi wao wenyewe, kuna vikwazo gani vingine ambavyo vinakwamisha elimu kwa watu wenye ulemavu?
Changamoto ya kwanza ambayo sisi kama taasisi tumeiona ni ule mtazamo hasi kuhusu ulemavu. Jamii na bado ina mwamko mdogo katika kuwapokea na kuwapeleka watoto wenye ulemavu shule, lakini tunapambana sasa hivi na kuboresha miundombinu pamoja na upatikanaji wa vifaa visaidizi. Tunashukuru sana serikali yetu imejitahidi kuweka vifaa na angalau sasa vinaweza kupatikana, lakini si wadau, sisi wenyewe kama taasisi tumekuwa tukitoa pia vifaa, lakini pia hata hawa wafadhili ambao wanakuja kama ndugu zetu FCS ambao kimsingi wanatoa fedha kwa ajili ya kudhamini kufadhili miradi ya kielimu. Maana yake sasa tunaweza kusaidia kuboresha maisha ya watoto wenye ulemavu kwenye eneo la kielimu. Kwa hiyo vifaa, ukosefu wa vifaa, lakini pia mtazamo hasi kwenye jamii, lakini miundombinu pia, kuna baadhi ya maeneo ukizunguka unakuta miundombinu sio mizuri na hii si kazi tu ya serikali, ni kazi ya kwetu sote, jamii pamoja na sisi kama wadau wa maendeleo kushirikiana katika kuhakikisha kwamba tunaboresha maisha ya watu wenye ulemavu au watoto wenye ulemavu kwenye eneo ya kielimu, ili watoto wenye ulemavu sasa na wao waweze kujisikia. Lakini pia kitu kingine ambacho sisi tunapambana nacho sana ni kuweka miundombinu rafiki ya mawasiliano. Let's say mtoto mwenye ulemavu kiziwi anapotaka kwenda shule, anapofika shuleni anatakiwa kufundishwa kwa lugha ya alama. Je, walimu wa kutosha tuko nao? Je, wanafunzi wenzake wanafahamu lugha ya alama ili waweze kumsaidia pindi awapo shuleni? Kwa hiyo tunashukuru serikali imejitahidi na sisi kama wadau tunajitahidi, lakini ni moja ya vikwazo ambavyo huko nyuma vilikuwa vinapelekea watoto wenye ulemavu kushindwa kupata haki yao ya kupata elimu. Sasa hivi tunaona wabia, wadau wa maendeleo kama FCS wanakuja, wanafadhili miradi ya kielimu. Maana yake sasa taratibu tunaanza kuvunja vile vikwazo na hatimaye tunaamini kabisa watu wenye ulemavu wanaendelea kuchukua nafasi yao inayostahili kwenye jamii.
Na mmesema kwamba mnaenda Mpwapwa. Hilo jambo limefanikiwa kwa kiasi gani kwa huku mjini sasa, katika wilaya yetu, lakini jiji kwa ujumla?
Uelewa wa sisi tumeanza, nafikiri nyinyi mnafahamu, tumeanza kufanya kazi hizi za awareness kwa muda mrefu sana, na moja ya kazi ambayo tulifanya ni Dodoma Jiji, kuhakikisha kwamba watu wanakuwa na uelewa wa kutosha kuhusiana na masuala ya kielimu, elimu kwa ujumla wake, kumtambua mtu mwenye ulemavu, changamoto zake ni zipi, namna ya kuishi naye, tunaishi nao vipi, tushirikiana nao kwa namna gani.
Ndio.
Kwa Dodoma tulipiga hatua kubwa na tunaendelea. Timu yangu inaendelea kwa kiwango kikubwa sana kuhakikisha tunapeleka hii elimu. Kwa hiyo kwa Dodoma tumejitahidi, tumepambana. Sasa kazi iliyobaki tunaangalia sasa na maeneo mengine. Uelewa kidogo unaendelea. Hatujasema kwamba tumemaliza basi changamoto zote, hatujamaliza bado.
Ndio.
Kuna watu wenye ulemavu hata hapa Dodoma Jiji, kuna wengine hawaendi shule, hawapelekwi shule. Kwa hiyo bado, na kuna wengine tena watoto wenye ulemavu wako barabarani tunawaona wanazungushwa bado, lakini kwa kiwango kikubwa tumepiga hatua. Sasa ni jukumu letu kama taasisi sasa kuangalia na maeneo mengine ili tuweze kuyafikia na kuyapatia elimu.
Sawa sawa. Kwa tangu mwaka jana mwezi wa 9 ambapo umeanza kutekeleza huu mradi pale Mpwapwa mpaka sasa hivi tuna mwezi wa 7, ni karibu mwaka mmoja. Ni mambo gani ambayo mnajivunia kwamba mmeyafanya na yameleta mabadiliko kwa watu ambao nyinyi ndio walengwa wenu?
Kwanza kabisa ambacho sisi kama taasisi tunajivunia ni kwamba tumefanikiwa kuongeza idadi ya watoto wenye ulemavu ambao wanakwenda kuandikishwa shule, wanakwenda kupelekwa shule.
Okay.
Hiyo ni moja kati ya achievement kubwa ambayo mimi ni shukuru sana pia wafadhili wetu FCS wametusaidia sana kutoa fedha hizi. Tumepeleka mradi kule, tumefanikiwa kuongeza achievement ya watoto wenye ulemavu kupelekwa shule. Lakini pili ambacho tunajivunia sasa hivi, ajenda ya watu wenye ulemavu masuala ya watu wenye ulemavu yanajadiliwa, imewekwa kuwa ajenda ya kudumu kwenye vikao vyote vinavyofanywa na vikao vile vya serikali za mitaa vile vinavyofanyika.
Okay.
Sasa hivi watendaji, kwa maana mradi umekwenda chini kabisa kuwajengea uwezo watendaji wa serikali za mitaa, wenye viti wa kamati za shule, walimu wakuu, viongozi wa serikali. Kwa hiyo ile timu imetusaidia sasa kurahisisha ufikikaji na usaidizi wa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unakuta masuala ya watu wenye ulemavu sasa hivi yanajadiliwa kwenye vikao vya serikali, kwenye vikao vya mitaa. Hiyo ni achievement kubwa ambayo sisi kama taasisi tunajivunia kwamba sasa mtaa fulani ukiitisha kikao basi ajenda ya watu wenye ulemavu inafanyaje? Inajadiliwa. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo sisi kama taasisi tumepigana. Kitu kingine ambacho tumekifanya ambacho tunajivunia kama taasisi pia ni kwamba jamii imeelewa, imepokea sasa na kuwapa nafasi watu wenye ulemavu.
Okay.
Takutolea mfano, tulikutana na kisa kimoja pale Mpwapwa wakati tunaanza kutekeleza mradi. Katika ile dhana ya unyanyapaa, kuna mtu mwenye ulemavu mmoja ambaye alikuwa anapita barabarani. Alipokuwa anapita barabarani, waendesha bodaboda wakaanza kumtania kulingana na ile hali yake ya ulemavu. Akaanza kumtania. Sasa wakati wanamtania, yeye akawa anataka avuke barabara ili aende akafukuzane nao. Kwa wakati anavuka akagongwa na bodaboda, akafariki. Umeelewa? Alivyofariki ameacha mke na mtoto mmoja. Umeelewa? Sasa unaona, sasa utaona kwamba tumepoteza maisha ya huyu kijana kwa sababu ya ule unyanyapaa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kumbe jamii ingekuwa inaelewa kwamba huyu mtu ni sawa na watu wengine, wasingemtania. Maana yake tungeweza leo hii familia yake ipo, ana mtoto mmoja na mke amemwacha. Kwa maana yake hii familia inaendelea imekosa baba. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba mnyororo wa unyanyapaa ulikuwepo kwa kiwango kikubwa, lakini baada ya kufika tumepeleka elimu, tumeona jamii imekuwa ina mapokeo makubwa, na sasa hivi tunashirikiana na jamii katika kupeleka elimu na bado elimu inaendelea. Na lakini kitu kingine ambacho pia nashukuru serikali ya wilaya ya Mpwapwa, mkurugenzi, wakuu wa wilaya wametupa ushirikiano wa kutosha sana, Na umefanya mradi wetu umekwenda vizuri kwa sababu tunapata ushirikiano wa serikali. Sisi kwetu hii ni achievement nyingine. Ukiona unapeleka mradi unashirikiana vizuri na serikali, hii ni achievement kubwa kwetu, na tunaweza pia kupima matokeo kwa pamoja kwamba tumeachieve kiwango gani kwa sababu tuna ushirikiano wa pamoja.
Mmetoa hiyo elimu na hamasa, na moja ya vitu ambavyo mmeweza kuvipata kama matunda ni kuhakikisha kwamba watoto wenye ulemavu wameandikishwa kwa wingi kuanza shule. Kuandikishwa ni jambo moja, lakini kuwa na ule mfululizo wa kuhudhuria shuleni na kumaliza darasa la 7 ama kama ni sekondari kidato cha 4 ni jambo jingine. Na hapo katikati kuna mambo mengi ikiwemo swala zima la umasikini kwa wazazi, watoto wanakosa wakati mwingine sare za shule na vifaa mbalimbali ambavyo vinahitajika shuleni. Kwenye ile eneo pia mnaweka mkono wenu ama nyinyi ni mnahamasisha tu wapeleke watoto shule?
Kwa sasa mradi wetu hasa umejikita katika kuhamasisha na kutoa elimu ya utambuzi, lakini hilo lililosema Mariam, na ndio maana tunashirikiana, tumetengeneza timu shirikishi, yani tumetengeneza timu ambazo tunashirikiana nazo, kwa maana hawa viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti wa kamati za shule, walimu wakuu, watendaji wa kata, wanakijiji kwenye maeneo husika. Kwa maana yake ni kwamba maana ya kufanya hivi ilikuwa ni nini? Maana ya kufanya hivi ni kwamba kwa yale ambayo sisi kama taasisi tutayaweza kupitia mradi wetu huu ambao umefadhiliwa na ndugu zetu FCS tutayafanya, lakini yale ambayo yatakuwa nje ya uwezo wetu, ndio maana tumetengeneza hii timu ya pamoja na inafanya vizuri sana. Yani hii timu ya pamoja, na ndio maana tunasaidiana. Sasa unakuta mtendaji wa mtaa anaweza kumsaidia mtoto mwenye, mwalimu anaweza kusaidia mtoto mwenye ulemavu kwenda shule, jamii ile, kwa sababu tunakamata tunatengeneza zile timu pale, unakuta mwanakijiji au mwananchi pale akiona mtoto mwenye ulemavu amekwama, ana mkwamo kidogo, ni rahisi kumfuatilia na kujua. Kwa hiyo hii timu kwa pamoja tunaamini kabisa hata mara baada ya kuisha kwa mradi, hii timu itaendelea kufanya kazi ya kuendelea kusaidia watu wenye ulemavu, watoto wenye ulemavu wa kuweza kwenda shule. Lakini bado pia kama taasisi tunafikiri kwamba okay, sasa wamesha kwenda shule, kuna yale mahitaji ambayo kimsingi pia wanahitaji kupewa. Kwa na sisi pia tunaendelea kufanya ushawishi kwa wadau wetu, kwa sababu tunafanya kazi hiyo, na pindi tunapokuwa tunapata hivyo vifaa tunapeleka ili pia watu waweze kuwasaidia hawa watoto wetu wenye ulemavu waweze kupata kwenda shule. Lakini pia serikali yetu inatoa vifaa sasa hivi. Nilikuwa nawasiliana na mkurugenzi wa elimu maalum Wizara ya Elimu, kuna vifaa vinakwenda kwa ajili ya kuwasaidia pia watoto wenye ulemavu. Kwa hiyo hizi ni hatua na jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika kwa pamoja. Tunaamini kabisa, kwa sababu jitihada hizi sio za serikali peke yake, ni za kwetu sote kama wadau. Hata we Mariam ukipata sare mbili za shule unaweza kupeleka pale kwa watoto. Kwa hiyo tunaamini tukifanya hivyo tunaweza kusaidia kundi hili la watoto wenye ulemavu kwenda kupata elimu.
Sawa sawa. Swala la elimu jumuishi pia limekuwa likizungumzwa na wadau mbalimbali wa elimu, na nimewahi kusikia miongoni mwa wadau pia wakizungumza huu ujumuishi pia uwe hata katika upimaji wa mitihani kulingana labda na aina ya ulemavu wa mtoto alionao, kuangalia hizo usawa kwenye hilo jambo. Lakini kuna mambo kama ya miundombinu pia yamekuwa yakizungumzwa zaidi, na kwenye miundombinu haiishi tu kuweka vile majengo yale yenye kuteremka hivi yasiokuwa na ngazi, yako mambo mengi. Mnahamasisha wanafunzi wenye ulemavu waandikishwe shule. Ni vitu gani vingine ambavyo unadhani kwamba sasa sisi wadau hivi vinakuwa viko nje ya uwezo wetu na serikali inatakiwa ifanye? Inawezekana imefanya kwa kiasi na unaona bado kuna changamoto kwenye hilo eneo. Karibu.
Asante Mariam. Kama ambavyo umesema, kazi yetu sisi ni kuhakikisha tunafanya na tunashirikiana na wadau tofauti tofauti. Kazi ya kuwasaidia na kuwatetea watu wenye ulemavu kama ambavyo nimeeleza ni kazi ni kazi jumuishi, inajumuisha watu wote, sisi wenye ulemavu na wasio na ulemavu kuungana kwa pamoja katika kuwasaidia. Na moja ya eneo mahususi ambalo kiukweli tumekuwa tukipambana nalo kwa muda mrefu ni swala la uboreshaji wa miundombinu.
Mariam na nyinyi wote ni mashahidi, sisi tumeanzisha mpaka program za mafunzo ya lugha ya alama ili kuwafundisha watoa huduma wa umma lugha ya alama ili waweze kujifunza, waweze kuwasaidia watu wetu, ili tunaamini kabisa kwamba ni sehemu mojawapo ya kufikia na kutoa huduma au kuwasaidia ndugu zetu watu wenye ulemavu waweze kupata haki ya kupata elimu inayoendana iliyoboreshwa pamoja na miundombinu yao. Kwa hiyo hiyo kazi tumekuwa tukiifanya, lakini pia hatuishii hapo. Tunayo sheria yetu ya watu wenye ulemavu, sheria namba 9 ya mwaka 2010. Tunahakikishaje inasimamiwa ili iweze kuleta matokeo ya kumsaidia mtu mwenye ulemavu aweze kupata elimu kwa kuondoa vile vikwazo ambavyo vinakabiliwa navyo. Kwa jukumu letu kama taasisi pia ni kwenda kukumbusha, jamani, tunapokuwa tukitekeleza haya tusisahau kuwa kuna hii sheria ya watu wenye ulemavu namba 9 ya mwaka 2010, lakini kuna sera ya maendeleo na huduma kwa watu wenye ulemavu, lakini kuna mkakati wa elimu jumuishi. Tunatekelezaje vyote hivi kwa pamoja ili viweze kumsaidia mtoto mwenye ulemavu aweze kwenda shule. Kwa tunaangalia hizi nanili zote, tunaangalia hizi mifumo yote kama inaweza kusaidia. Kwa hiyo sisi wajibu wetu mkubwa unakwenda mbali zaidi. Hatuangalii tu kwamba tumeshampeleka shule sasa tutamuacha. Tunakwenda kuangalia pia sasa tumeshamfikisha shule. Akiwapo hapa shuleni ni vikwazo gani ambavyo vinaweza vikamfanya ashindwe kusoma vizuri. Kwa kushirikiana na jamii, kwa kushirikiana na serikali, sasa tunasema sasa hapa tumeona hakuna matundu ya vyoo rafiki, hakuna vyoo rafiki kwa watu wenye ulemavu, tunafanyaje? Serikali hapa mmeliona hili, ndio sasa tunafanyaje kwa kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo tunapofanya hivi kwa pamoja inarahisisha upatikanaji wa huduma kwa watoto wenye ulemavu. Na tunakwenda, haziwezi kuisha changamoto zote kwa siku moja, tunapambana kuhakikisha tunapambana.
Na wadau wameonyesha mwamko pia. Yaani ukiachanyie wadau, kuna wadau wengine kutoka sekta mbalimbali ambao wanawaunga mkono.
Wanaonyesha. Ndio maana leo pia tumepata mradi kutoka kwa hao ndugu zetu FCS. Ni moja ya wadau muhimu sana ambao wameonyesha kutuunga mkono na sisi tunashukuru, lakini sio tu hawa, ni wadau wengine pia wengi ambao wamekuwa wakionyesha jitihada, na tunaendelea kuhamasisha wadau wengine ambao pia wanasikiza pia kipindi hichi cha Dodoma TV, tuendelee kushirikiana kwa pamoja kusaidia ndugu zetu wenye ulemavu. Yes.
Sawa sawa. Ukipima malengo yenu ya mradi huu unayaweka kwenye eneo gani?
Ndio.
Mnaelekea pazuri, mmefanikiwa mpaka wapi na matarajio yenu yalikuwa ni yapi?
Yes, ni mapema kwa sasa, lakini naweza kujibu tu kwamba kwa sababu mradi bado unaendelea, naweza kusema kwamba tuko kwenye hatua nzuri sana, na sisi tunajivunia kwamba kuna hatua tumepiga, kwamba sasa jamii ya watu wa Mpwapwa wanaouelewa kuhusiana na ulemavu wanaweza sasa kushirikiana na watu wenye ulemavu katika shughuli za kimaendeleo, lakini pia watu wenye ulemavu walioko Mpwapwa wanaweza sasa kupelekwa shule, wanaweza kushirikiana na watu wengine katika kutafuta maendeleo ya kielimu. Kwa hiyo lakini pia tunachojivunia ni kwamba viongozi wa serikali, wadau wengine wanaonyesha ushirikiano katika kumsaidia mtu mwenye ulemavu. Ingeweza kuonekana kwamba hii ni dhana ya taasisi fulani tu za watu wenye ulemavu, kwamba hii ni ajenda yao peke yao, waache wapambane nayo peke yao, lakini hapana, tumekuwa na ushirikiano wa pamoja ambao sasa unawezesha makundi yote hayo, serikali, wadau, sisi kama taasisi, ndugu zetu wafadhili FCS, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamsaidia. Lakini mradi utakapoisha, tutakuwa na vitu vingi zaidi vya kuzungumza, kwa sababu kutakuwa na matokeo sasa. Japo tumeshaanza kuyaona matokeo, kuona mpaka sasa hivi ajenda ya watu wenye ulemavu inakuwa kwenye mikutano ya hadhara, inakuwa ni ajenda ya kudumu kwenye mikutano, maana yake ni moja ya matokeo. Lakini kuona pia namba ya watu wenye ulemavu imeongezeka ni moja ya matokeo. Lakini pia kuona pia jamii imekuwa na mwamko ya kuhamasisha watu wenye ulemavu kwenda shule ni moja ya matokeo. Kwa hiyo na tunaendelea kupima matokeo mengi zaidi. Kwa hiyo tunaamini mara baada ya mradi kuisha tutakuwa na matokeo makubwa zaidi, na sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba hatufanyi mradi ambao ukiisha basi utakuwa umeisha. Tunataka mradi ukiisha, lakini shughuli ziendelee, kwa sababu shughuli za watu wenye ulemavu hazitegemei tu mradi.
Kuwepo au kutokuwepo. Shughuli, mahitaji ya watu wenye ulemavu yapo kila siku. Kwa hiyo sisi tunatamani kujenga hiyo dhana kwa jamii kwamba iwe ni jamii ambayo inawahudumia watu wenye ulemavu hata kama mradi wa kwetu utakuwa umeisha.
Sasa ni mradi wa muda gani?
Ni miaka miwili.
Okay.
Yes.
Sawa, asante sana Michael. Sisi tunakushukuru sana kwa kuja hapa. Zungumza na wazazi wenye watoto wenye ulemavu, lakini jamii pia ambayo inawazunguka kuhusu umuhimu wa hawa watoto wenye ulemavu kupata haki yao ya msingi ya elimu.
Yeah. Kwanza ni washukuru sana Dodoma TV kwa namna ambavyo mmekuwa mkisapoti makundi ya watu wenye ulemavu. Hongereni sana. Na mnastahili kupewa maua yenu, vijana wanasema.
Asante.
Asante sana.
Lakini pia ni shukuru serikali kwa namna ambavyo tumekuwa tukishirikiana. Niombe tu jamii, kwa maana ya wazazi, tuwapeleke watoto wenye ulemavu shule wakapate elimu. Mimi leo hii nilioko hapa, bila elimu nisingeweza kufika hapa leo. Elimu ndo imenifanya mimi niko hapa leo. Ninaongoza taasisi kubwa, lakini pia ninafanya vitu vingine vingi kwenye jamii. Kwa maana yake ni kwamba bila elimu nisingeweza kuwepo hapa leo. Kwa hiyo jamii, wazazi tunapaswa kuchukua jukumu la kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanakwenda shule. Lakini pia niombe wadau mbalimbali tuendelee kujitokeza kuunga mkono jitihada na kusapoti makundi ya watu wenye ulemavu. Lakini mwisho kabisa niwashukuru sana ndugu zetu Foundation for Civil Society, wafadhili wetu kwa mradi huu ambao wametufadhili, ambao kiukweli umeenda kuleta matokeo chanya kwenye jamii ya watu wenye ulemavu katika wilaya ya Mpwapwa. Kwa hiyo sisi tunawaomba waendelee hivyo hivyo kufadhili. Nafahamu FCS imekuwa ikifadhili hata taasisi zingine, kwa hiyo tuendelee pia, muendelee kufadhili, na sisi tunawashukuru sana kwa ufadhili huu, na tunaendelea kufanya kazi ili kuleta matokeo chanya kwa makundi ya watu wenye ulemavu. Asanteni sana.
Asante sana kwa kuja, na sisi tunakutakia kila la heri.
Nawashukuru sana.